Ndugu zangu, hapa nimepata simu ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati. Mheshimiwa Waziri.
Naam, mwenyekiti.
Naam kakangu, karibu sana.
Asante sana, karibu sana Bukombe, karibu huko ni kwenu, kwa babu zako hao, watu wema hao.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Unisamehe, itifaki hainiruhusu.
Ndio,
Nilivyoona simu yako na nilivyojiona niko hapa juu ya Kiriri nazungumza na wana wa Bukombe, nikasema kwanza sio heshima na nidhamu mimi kutokupokea simu yako kama mjumbe mwenzangu wa kamati kuu.
ndio, nashukuru sana sana.
Lakini la pili ni kuombe radhi kwamba nimepokea simu yako na nikajisahau mimi nimeweka loudspeaker.
Pole. Kwa kweli mimi nilitaka kujua unaendeleaje, kwa sababu na mimi nimekuwa na ziara Arusha, nimekuwa na shughuli za kuadhimisha miaka 61 ya muungano wetu, na baadaye nimekuja Iringa.
Kwa hiyo ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilivyofika tu Iringa nikaona nikupigie nijue unaendeleaje, babu zako hao wamekupokeaje, na kwa kweli nikushukuru pia kuwa umefanya vizuri kuja kututembelea.
Ndio.
Hao watu ulionao hapo ni watu wema, jisikie uko huru nao, si watu wenye maneno mengi, wanasema kidogo, wanatenda zaidi.
Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa salamu zako hizi za upendo.
Nashukuru.
Niliwaeleza wana wa Bukombe namna na jinsi nilivyojifunza upendo, heshima na nidhamu kupitia kwako. Na mimi nataka nikiri hapa mbele yao, kama kuna kizazi walikizaa chema, basi Tanzania hapa Bukombe ni maeneo ya sehemu moja wanaotoka watu wema.
Asante sana.
Hongereni sana Bukombe. Lakini nimeona mahaba na mapenzi ya wana Bukombe kwako.
Ndiyo.
Mimi sikupigii kampeni wala siwaambii vijana nini cha kuamua, lakini wewe ni kijana mwenzetu na sisi tunahimiza vijana kugombea. Sasa na wewe kama una hamu ya kugombea tena, niwaambie vijana, vijana oye! Vijana safi! Basi mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri, nisikuchoshe na majukumu ya kikazi.
Nashukuru sana, nashukuru sana, naomba ukaribie, ujisikie uko huru, pale hapo ni nyumbani kwenu, na sisi watu wema wa Bukombe kwa kweli tunakupenda, wanakipenda Chama cha Mapinduzi. Mimi mwenyewe hao wamenifundisha namna ya kuishi na kufanya siasa. Kwa hiyo ukiona jambo lolote jema nililonalo, basi ni hao wamenifundisha, na ukiona baya lolote nililonalo, basi ni mimi mwenyewe na udhaifu wangu. Nakushukuru sana na karibu sana.
Asante sana na kushukuru mno. Bukombe hoye! Doto Mashaka Biteko hoye!